Ninawasalimu popote mlipo ndugu mashabiki wa hichi kituo cha Kenyan Media pamoja na ndugu mashabiki wa Ezra, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Hatujaweza kuzungumza kwa takriban ya siku mbili hivi. Nimekuwa mgonjwa by the way. Mara ya mwisho nilikuwa nawaambia kwamba kichwa kilikuwa kinaniumia saidi moja. Nilipata matibabu na homa nayo ikanishambulia. Japo sijaweza kupona vizuri, nimeona kwamba ni heri tuendelee kusukumana tu. Hatuna budi ila kuendelea kusukumana tu polepole. Nitakuwa naunda kanda mbili tatu kwa siku mpaka wakati ule nitapona. Lakini ninawaomba radhi kwa hilo. Karibu tusonge mbele. President Ruto nimekuwa nikimwambia kila siku kwamba mlima ilienda kitambo. Hata ajaribu kutumia pesa kuhonga Mount Kenya. Mount Kenya will never vote for President Ruto the way they did 2022. 2022 walimpea Rais William Ruto kura ya asilimia 87, 87%. This time round hata kufika 10%. President Ruto atakuwa amejaribu sana. Ninajaribu kurejelea nini mpenzi mtazamaji? Leo siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi ni wa 4 mwaka 2026, Rais William Ruto alikutana na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Kiambu upande wa ikulu ya Nairobi, Statehouse. Viongozi hawa wakiongozwa na Anne Waiguru ambaye ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga waliongozana na wananchi kutoka mashinani, yani grassroots supporters kutoka mashinani kaunti ya Kirinyaga, wakaenda ikulu, wakaenda kumuimbia William Ruto two term. Mtu mwenye anaitwa Anne Waiguru aliwapeleka supporters wake kutoka mashinani ikulu ili na yeye aonekane kwamba yuko na wafuasi. Mtu mwenye anaitwa Anne Waiguru anahudumu kwa muhula wake wa pili. Sasa anajitafutia mahala ambapo atakuwa anashikilia. She wanted to show William Ruto that she has support in Kirinyaga that William Ruto needs. Lakini cha kushangaza wale wananchi wakaenda ikulu, wakamwimbia William Ruto two term, wakapewa pesa. Walipokuwa wanarudi nyumbani wakiwa ndani ya magari, wakaanza kuimba one term. Yaani Kirinyaga one term, one term. Yaani President Ruto mahala ambapo yupo, nilimweleza kwamba hapaswi kuharibu wakati wake kuendelea kufikiri kwamba atapata support kutoka mlima. Mlima ilienda kitambo. Kindly subscribe na usikilize hii kanda. Mimi kitu ambacho kinanishangaza, wananchi hawa wamegundua kwamba zile pesa ambazo Rais William Ruto anapeana ikulu ni zao na wanahitaji na wao kuzipata. Wakaenda wakazipata. Walipokuwa wanarudi, waliamua kufanya nini? Kuimba one term. Baada ya kufanya mkutano na Rais William Ruto, baada ya kumhakikishia kwamba ni two term. Vile vile kwenye ule mkutano wa ikulu Niliona Anne Waiguru akisema, oh, William Ruto si mtu ambaye mnaweza mkamuondoa mamlakani. William Ruto ho, hata mkiimba one term hamwezi mkamshinda. Sasa ninashangaa Anne Waiguru, wewe mwizi wa NYS. Mnakumbuka alipoteanga na pesa za NYS nyingi sana. Ninashangaa Anne Waiguru wewe. Mnajua kweli watu wako biashara? Wamewaambia muwapee kazi, hamjawapea. Wamegundua kwamba the only way ya kupata pesa, William Ruto anawapea 10,000 10,000 each. They went to collect their money kwa sababu ni pesa zao, ushuru wao. Then watakapokuwa wanarudi nyumbani wakaimba one term. Anne Waiguru, unajisikiliza kweli mambo ambayo unazungumza? Na ground sasa hivi ni telezi.
Saa hii ndio wameangalia waone ati William Samoei Ruto ni mtu ati mtatoa kwa one term. Mimi nasema hivi, kuna watu wanazunguka, na mimi nilisema juzi watu wakashangaa. Mimi ni mmoja wao wa watu ambao naongea na kila upande kwa sababu napenda kuwasikiza. Hata hao wenyewe wanajua hawawezi toa William Samoei Ruto. Hata hao wenyewe wanajua. Hata hao wenyewe wanajua. Sasa mkiangalia nchi yote ya Kenya, mumeona William Samoei Ruto ndio mtu mtatoa na one term. Hiyo inawezekana? Sisi ni watu wa two term.
Nina imani kwamba umeweza kuyatazama hayo yote, na ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali subscribe, alafu like video. Ukilike video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Jamani, homa inanilemea, lakini ninajaribu pale ambapo ninaweza. Wale mashabiki zangu ambao mnapenda kazi ambayo ninaichapa hapa, sasa naomba ndimu, mniwekee ndimu hapo ili mama aendelee kuichemsha hapa. Niendelee kunywa hayo maji kipindi ambapo naendelea kuwatwangia kazi. Nina imani kama wewe ni msikilizaji mwenye umezoea na mtazamaji mwenye umezoea sauti yangu, utagundua kwamba imebadilika kwa sababu ya homa. Hata handkerchief iko hapa hivi kwa studio. Karibu tusonge mbele. Unajua, niliona seneta wa kaunti ya Kirinyaga jana tu, Bwana Kamau, akiwaeleza wananchi wa Kirinyaga kwamba zile pesa ni zenu, nenda mkazipokee, musiache hizo pesa, hizo pesa ni zenu, nenda mkule. Aliwaeleza wananchi kwamba hakuna mtu ambaye atawafungia msikule zile pesa, nenda mkule. Yeye peke yake aliwahakikishia wananchi kwamba hataenda Ikulu. Wacha bwana ama wacha Bi Anne Waiguru awapeleke Ikulu, lakini mkishachukua pesa zenu muamue mahala ambapo mnaweka kura. Ndio sisi najua kwamba kuniradhi, ninajua kwamba wananchi wa mlima wameamua wao ni team one term. Lakini kuna kitu ambacho mimi niko nacho na uoga nacho. Uoga ambao niko nao ni huu. Nimekuwa nikiambiwa kwamba kipindi ambapo watu wanaenda Ikulu kwenye mikutano na rais wanaombwa ID. What about zile ID zikuwe photocopied, halafu kipindi cha kura wakuje kutumia kumanipulate kura? Kwa hivyo wale ambao mtaenda Ikulu, wale ambao mnanitazama, ninajaribu kuwashauri wale ambao mtaenda Ikulu, maybe kaunti yako haijafikiwa. Leo ilikuwa ni zamu ya Kirinyaga kukula, kesho uwezo ukajua ni kaunti ipi. Wale ambao mtaelekea Ikulu, tafadhali mchunge sana kura zenu ama pesa, vitambulisho vyenu visije vikatumika kumanipulate kuiba kura 2027, kwa sababu tunahitaji mpige kura. Wanaweza wakachukua hizi vitambulisho vyenu, alafu wewe haujapiga kura, unaenda kupiga kura, unaambiwa kwamba tayari umekwisha piga kura, mpaka unashangaa. Akina Itumbi mimi siwaamini. Akina Itumbi mimi siwaamini. They might take your ID, Alafu akuje kukuambia kipindi ambapo unaenda kupiga mlolongo, upige kura, uende kupiga one term. Kipindi ambapo unaenda kuchekiwa uone kama iwapo umejiandikisha kama mpiga kura, halafu utagundua kwamba IEBC inasema kwamba tayari umekwisha piga kura na haukukuwa umejiandaa ama haukukuwa umepiga kura. Kwa hivyo tuchunge hapo. Sasa katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninajua President Ruto sasa hivi yuko desperate kuwinda muhula wa pili wa uongozi 2027. Sasa hivi ni injury time, anaweza akafanya chochote. Injury time, president anaweza akafanya chochote. Mnaelewa, hata kwenye timu ya kandanda, mchezo wa kandanda, ukipenda football, wale mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa Arsenal ambayo haijawahi chukua kikombe, mashabiki wa Chelsea kama watu kama sisi hivi, bwana Ezra, mashabiki wa Man U, mashabiki wa Manchester, mnaelewa kile kipindi ambapo maybe mpira upo dakika ya 80, 85, hapo ni injury time. Kocha anaweza akafanya chochote ili mradi aweze kupata sare au aweze kupata ushindi. Sasa katika ulingo wa siasa hapa nchini Kenya, sasa hivi ni injury time. William Ruto anaweza akafanya chochote ili mradi tu aweze kupata uungwaji mkono. Kama ni kuvunja benki ya Kenya, anaweza akavunja, apeane pesa jinsi ambavyo anaendelea kupeana hawa wenye wanatembea Ikulu. Lakini ninaomba hata ukipewa hizo pesa, tumia akili. Hebu jiulize haya maisha ambayo tumeyapitia hapa mpaka vijana wakaenda kuandamana, wengine wakauawa. Tena utapiga kura uweze kurejesha utawala huu madarakani kama ulitutesa hii miaka ya hapa nyuma na walikuwa wanataka muhula mwingine. What about kipindi ambapo hawatakuwa wanataka kugombea? Si watatuua kwa kuongeza bidhaa ama kwa kuongeza bei za bidhaa? Sasa sababu namba moja ambayo inafanya wananchi wanaimba one term licha ya kwamba walienda Ikulu wakapewa pesa ni gharama ya maisha, ongezeko la bei za bidhaa katika taifa letu la Kenya. Mkenya yuko na ubongo hawezi akasahau kwamba mafuta yameongeza bei. Mtu anaongeza bei kwa asilimia ama kwa shilingi 40 alafu anateremsha kwa shilingi 10. Hiyo ni kuongeza ama ni kucheza akili, ni kuchezea akili za wananchi? Mkenya yuko na ubongo hawezi akasahau hayo. Na mnaelewa kipindi ambapo mafuta yameongeza, kila kitu kimeongeza. Nilikuwa napiga story na mashabiki zangu hapa Kisii Town. Mimi niko na mashabiki, hata nyinyi ni mashabiki wangu. By the way, mkiniona mahali popote hata Nairobi mnisalimie. Nilikuwa napita jana nikitoka hospitali. Jana hamkuniona hapa. Nilikuwa natoka hospitali, nilikuwa napita hivi. Nikiwa kwenye bodaboda, kumbe shabiki moja mwenye yuko na hardware Kisii Town akaniona. Akanisalimia. Akasimamisha bodaboda. Mimi sina maringo eti sasa nipite nimwache hapa, hapana. Nikaambia bodaboda kwanza, before nirejeshe pale vijijini, wacha tuzungumze, tupige story na huyu shabiki wangu, huyu ni shabiki wangu, kwa sababu alijiintroduce. Kaniambia, Bwana Ezra, mimi ninamiliki hardware pale Kisii Town, lakini mambo ni magumu. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia sasa hivi unapata kwamba customer ataweza kuja anunue saruji au cement. Anaweza kaja amepanga kununua cement. Unamwambia bei ya cement, anarudi. Maybe amepanga kununua bei, amepanga kununua chuma aende kujengea, lakini akiuliza bei anaambiwa kwamba chuma moja imefika 1000, anarudi. Akaniambia, Bwana Ezra, kipindi ambapo mafuta yanaongeza bei, unapata kwamba bei za bidhaa zote Kenya nzima zinaongeza bei. Alinieleza kwamba simiti ilikuwa 850 imeruka imeenda 950. Chuma ambayo inaitwa D10 imetoka 890 imeenda mpaka 1000. Na mnaelewa mwenye anamiliki kampuni za machuma katika taifa letu la Kenya ni William Ruto. Anaongeza bei jinsi ambavyo anataka. Sasa akaniambia, Bwana Ezra, yani kile kitu kimeenda juu. Sisi watu ambao ni wafanyabiashara, unaweza ukafungua hardware yako, lakini makastoma wanakuja wanakuuliza bei, unakuta kwamba nakwambia kwamba mimi sikukuwa nimepiga hesabu ya simiti kwamba ni 950, nilikuwa nimewekea 850. Anakuambia wacha nirudi niende nifanye nini, niongeze zingine. Mnaona jinsi ambavyo sasa gharama ya maisha, ongezeko la bei za bidhaa, Kama vile mafuta inavyoathiri wafanyabiashara. Na hii ndio inafanya hata wananchi wa mlima wanaenda Ikulu, wanapewa pesa, njiani wanaimba one term. Number two, President Ruto, and this one is obvious. President Ruto betrayed the Mount Kenya region by impeaching Rigathi Gachagua. Hawezi ukaniambia William Ruto, hawezi ukaniambia Rigathi Gachagua alikosea William Ruto sana kuzidi jinsi ambavyo William Ruto alikosea Uhuru Kenyatta. Hawezi ukaniambia. Hawezi ukaniambia kwamba Rigathi Gachagua alikosea William Ruto sana kuzidi jinsi ambavyo William Ruto alimkosea Uhuru Kenyatta. William Ruto alikuwa na mtusi mpaka Uhuru Kenyatta muuaji, mkunywa pombe. But there is no single day Rigathi Gachagua alipokuwa naibu rais alimkosea William Ruto. Makosa ambayo wanasema kwamba alimkosea William Ruto ni kucontradict speech yake. Maybe kile kipindi cha Gen Z walipoandamana, William Ruto alipotoa hotuba na Rigathi Gachagua naye akatoa hotuba kutoka Nyali alipomwambia rais, jaribu kusikiliza vijana, eti kwamba hii ni kumkosea William heshima. Sasa watu wa Mount Kenya wako na hasira ya William Ruto kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani, and they will never forget about that one. They are going to vote him out completely. Na mwisho, William Ruto kuharibu biashara za Wakikuyu. Na mnaelewa watu wa Kikuyu ni wachapakazi, wafanya biashara. Nairobi biashara zao zimeharibiwa. Gikomba biashara zinapomolewa hapa na pale. Usaliti pale ambapo serikali ya Mheshimiwa Ruto inawaua vijana. Watu wa Mlima wa Kenya walisema kwamba 2027 they will never do the mistake they did 2022. Na usaliti ambao Mount Kenya wanazidi kuzungumzia, William Ruto alifanya handshake na opposition leaders kama vile Raila Odinga. William Ruto akasema kwamba alifanya handshake ili kuleta taifa pamoja. Lakini the same President William Ruto, when he was the deputy president, he was the first person to criticize Uhuru Kenyatta for doing handshake with Raila Odinga. Hiyo kitu bado inawauma watu wa Mlima Kenya, na ndio maana unaona watu wanamwimbia one term. Na mwisho, President Ruto hajaweza kufanya maendeleo ambayo aliweza kuahidi wananchi wa mlima kama vile barabara, kazi hapa na pale, kuteremsha ushuru, kila kitu, kuunda mazingira bora kwa kina mama. Na nielewa, wanamjua President Ruto kama mkora na ndio maana wanamuimbia one term. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, zidi kunitia kwa maombi. Asanteni sana, tupatane kwa kanda ijayo.